Lakini kubwa zaidi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii. Kuna wengi ambao wangependa kuwa na sisi leo, lakini kwa sababu moja ama nyingine inakuwa kuna ugumu labda umetokea, na yote ni kwa ajili yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumshukuru sana kwa kutupa afya nzuri, lakini kutuwezesha wote kukutana hapa. Kama ambavyo katibu wangu amezungumza, lakini mimi niseme kwa kifupi tu kwamba shughuli hii ni ya muhimu sana. Sisi watu wa Kigamboni tumefarijika sana na hii. Tumefarijika mno. Tunawashukuru sana sana sana. Maana naanza kushukuru kwa sababu tayari mzigo umefika. Uko mbele yangu umefika. Kwa hiyo nawajibika kuwashukuru kama mwanadamu. Kwa kweli nawashukuru sana kwa hili. Mnaweza mkaona ni vikapu vidogo vidogo, lakini vina thamani kubwa sana. Na wenzetu wametumia fursa hii katika mwezi huu mtukufu, mwezi ambao tunauthamini sana, tunasema kwa nafasi yetu, kuupa uzito zaidi. Sasa tunawashukuru kwa hili, lakini tukiwaomba pia wakati mwingine muendelee kuja kwa mambo mengine pia ya kijamii katika eneo letu la Kigamboni. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu Balozi, mimi nakushukuru sana na kukaribisha sana Kigamboni. Tumefarijika sana kwa ugeni wako, na tulikuwa tunaongea hapa na kaka hapo, tukawa tunamwambia leo ni siku ya mapumziko, lakini tumewajibika kuwepo kwa sababu tunathamini kile ambacho unakifanya. Tunakushukuru sana kwa hilo na nikukaribishe sana, na tupo wote. Tumshukuru pia, shukrani za kipekee ziende kwa Mheshimiwa Diwani. Amekuwa akifanya jitihada zake na yeye ndo ametufikisha, amefanikisha mkusanyiko huu leo. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, nisikushukuru pembeni. Tunakushukuru sana kwa jitihada zako. Kwa baada ya kusema machache, niwashukuru sana, niwakaribishe wote tushiriki kwa pamoja. Ni jambo jema, ni jambo kubwa sana, na hasa katika mwezi huu wa kiimani zaidi. Kwa hiyo tutumie hii kama nafasi ya kujifunza na sisi ili tuweze kuchukua hatua kwa wengine wenzetu ambao wako hawakufanikiwa kufika hapa, lakini wapo wenye mahitaji, lakini pia sisi tuna uwezo wa kuwasaidia. Tuko kwenye ngazi mbalimbali. Huyu anaweza kumsaidia huyu, na huyu anaweza kumsaidia huyu, na huyu anaweza kumsaidia huyu. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kuchukua kama funzo pia kwamba hata sisi kwa nafasi zetu tuna uwezo wa kusaidia walio chini yetu. Basi na tufanye hivyo ili na sisi tuweze basi kupata thawabu za Mwenyezi Mungu na tuweze kuishi vizuri kulingana na matakwa ya Mwenyezi Mungu pia.
Assalamu alaikum, mimi naitwa Zainab Ali Ali Bunami, ni mwenyekiti wa taasisi Happy Hands. Naongea kwa niaba wa Mheshimiwa Naibu Balozi wa Emirates Mr. Muhammad Al-Bahri. Alikuwa anasema hapo kwamba kitu cha kwanza anashukuru nchi yake kwa msaada yake ambayo haina kiwango, wanasaidia nchi tofauti katika hasa hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kawaida wanafanya zoezi hili, wanatoa vikapu zaidi ya milioni 1 na zaidi maana kinavyosema. Na pia alikuwa anashukuru serikali ya Muungano wa Tanzania, anamshukuru Mheshimiwa DC kwa kuwapokea na kuungana na ubalozi na pia taasisi tofauti kwa kuwasaidia kutekeleza kazi zao. Pia anashukuru taasisi Happy Hands kwa kutekeleza ombi lao na kuwasaidia kuandaa hivi vikapu kwa kuwagawilia wa maimamu wa Kigamboni. Asanteni sana.
Kwa niaba ya Waislamu wa Kigamboni na maimamu kukukaribisheni tena na kuwashukuruni tena kwa jambo hili ambalo mmetuletea katika kuonyesha mapenzi na ukarimu wa ndugu zetu wa dola la Imarat kwa ndugu zao wa Tanzania, na tunataraji kwa haya Mwenyezi Mungu adumishe udugu na ushirikiano na ujirani mwema baina ya mataifa yetu haya mawili. Lakini kubwa, Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri, na sadaka hii imewafikia watu walengwa na wakati mwafaka kulingana na hali iliyopo. Na tushukuru pia DC kwa kukubali, leo ni siku yake ya mapumziko, lakini alivyopata taarifa tu jana akakata mapumziko yake. Leo ni siku ya Muungano na majukumu mengine ya kitaifa, lakini akasema atabaki nasi mpaka jioni kwa ajili ya jambo hili. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, kwa sababu hii ni ziada ameifanya, tena hii haina overtime ya hesabu.
Lakini ina overtime mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hisabu yake kubwa, kwa sababu umetia mkono wako DC na umetuheshimisha na kututia nguvu sisi. Lakini Mheshimiwa Diwani, Mungu akulipe kila la kheri. Umekuwa mara kwa mara Mheshimiwa Doto ukiwa karibu na viongozi wa dini, sio katika kata ya Kigamboni lakini mpaka wilaya. Mheshimiwa Diwani alikuwa na kila mwaka anawaangalia madiwani wa kata ya Kigamboni, lakini mwaka huu nikamwambia tunaomba pia maimamu wa wilaya, kwa sababu mimi shekhe wa wilaya na tuna mkuu wa wilaya, basi akatufikishia.